Kabla sijaagana na Nyonga, kiu ya kutaka kujua maajabu ya kijiji cha Ngula na historia yake ilinibana koo. Kisima cha maajabu ambacho maji yake hayakauki na wala samaki wake hawavuliwi na mtu yeyote, na hata ukimvua na kumpika abadan hawezi kuiva kamwe, hata ukimpika kwa mwaka mzima. Ndugu Ayubu Clement Bujiku alitufumbua macho na kutuacha kinywa wazi kwa kutueleza utalii huu wa kihistoria wa maajabu ya kisima hiki cha Ngula.
Historia makabila.
Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, bado tuko Kwimba na tunazungukia maeneo ya kihistoria, utamaduni, mila na desturi zetu. Ni utalii wa kihistoria, lakini pia tunaheshimu yale mambo muhimu ambayo tunaamini kabisa wazazi na mababu zetu waliyapitia. Na tulipokuta hapa uwanjani wako kwenye mkutano wa dini, lakini mwisho wa siku wakatoa ruksa kwamba ili tupate historia kamili. Naitwa Sande Temba, piga picha bado ninaye Fredi Mbepo, Gerard Gumbo upande wa sauti, na hapa nimekutana na mzee mwenye historia yake. Mzee, jina lako tungependa kujua.
Jina langu ninaitwa Ayubu Clement Bujiku.
Ayubu Clement Bujiku.
Yes.
Yaani kwa ugeni huu tu tayari kabla historia tunaona manyunyu yanaanza kuja hapa. Isikani neema hizi.
Hii ni neema na ndivyo ilivyokuwa hata kawaida miaka ya nyuma. Ukija ukipata neema, ukifika maeneo mazuri, basi ujue na wewe ni neema yako kupata hata baraka.
Kwa tunakaribishwa sasa.
Unakaribishwa sasa.
Hivi hapa kabila kuu ni nani?
Kabila kuwa hapa ni Wasukuma.
Wasukuma.
Yeah.
Na hapa tuko wapi labda?
Hapa huko Ngula, kijiji cha Ngula na kitongoji cha Ngula, kata ya Ngula, tarafa ya Ngula. Kwa hiyo kijiji hiki kimebeba majina yote manne. Kwa hiyo ukianzia tarafa ya Ngula yote ni Ngula Ngula.
Na maana Ngula yote ni Ngula Ngula. Hii jina Ngula imetokana na nini? Historia yake kidogo ya neno jina Ngula.
Hili historia ya jina Ngula imetokana na wawindaji ambao ndio waliokuja kuvumbua hiki kisima kabla ya Mjerumani. Kwa hiyo hilo jina la Ngula lilitokana na kuna aina fulani ya rangi ambao wawindaji walikuwa wanajipaka wakati wanazunguka katika mawindo yao. Kwa hiyo baada ya kufika katika eneo hili la Ngula, unaona haya mawe haya hapa. Hapa ndio wakati ule wanakuja sasa hao wawindaji walikuta hapa kalikuwa ni kaeneo ni kadogo sana ambako kalikuwa kamezibwa na mawe. Wakati wa uwindaji sasa hili eneo wao walikuwa wanafika maeneo haya, kulikuwa na sehemu wanapofika hapa kulikuwa na rangi ambazo walikuwa wanatumia. Maana kisima hiki waligundua ni walikuwa wawindaji wa kiasili ya Kitaturu na kiasili ya Kimasai. Kwa hiyo ndio walikuwa wanafika maeneo haya. Kwa hiyo hapa kwenye kale kajiwe pale walibomoa sasa, walikuta ina chemichemi ambayo ilikuwa inabubujika. Kwa hiyo sasa wanapofika maeneo haya ndio ilikuwa ni sehemu yao ya kujipakia rangi. Nafikiri umeshawahi kuona wale Tatulu.
Najua Wataturu hata Tabora wapo.
Hata Tabora wapo ehe.
Sasa hebu ngoja nikuulize swali moja.
Sawa sawa.
Wakati wamegundua le mawe kulikuwa na maji.
Ndio. Maji hapakuwa na maji kama haya kama unavyoyaona sasa. Yaani ilikuwa ni kakisima walikuwa yanabubujika kidogo kidogo kwa sehemu. Wao ndio wakatoboa wakaongeza kale ka sehemu ka kutoa nini? Yale maji yale.
Sasa maajabu gani yako katika eneo hili mpaka Chetu ni Chetu imetoka Dar es Salaam kilomita zaidi ya 1200 mpaka Mwanza, na kutoka Mwanza mpaka hapa tumetumia takriban kilomita kama 20, 30, 40 mpaka tumekuja hapa.
Maajabu yapo, unaona kama samaki hao unaona kwa sasa wanaotokeza, unaona yule kambale mkubwa sana yule, na wamo wakubwa zaidi ya hawa. Na maajabu ya kisima hiki na katika utamaduni, katika mila, miaka ya nyuma ulikuwa uruhusiwi kuja na kitovu kikubwa ambacho kimetokeza, ambayo una wengine unakuta mtu ana kitovu, walikuwa ni marufuku kuingia katika eneo hili.
Kwa nini?
Ukiingia na kitovu unamezwa na hiki kisima.
Unamezwa na hiki kiziwa? Hiki kisima tu?
Hiki kisima sione hivi, kilikuwa ni kisima cha maajabu, na ndio maana mpaka sasa kina hali kama hii. Unaona hata na hawa samaki tumewacha, hawa samaki hawakamati humo ndani.
Kwa nini?
Ukikamata hawa samaki kisima hiki kinakauka, kinapunguza maji. Kwa ndio maana unaona hawa samaki hawatoki humo. Na katika mzunguko huu hapa walikuja kujengea tu ni watu wa Lerwe, baada ya kuona kwamba wanahitaji haya maji kuyatumia kupeleka lelini, lakini kilikuwa kiko wazi. Kwa ndio maana utakuta hapa zamani lazima iwepo mitambiko kwa ajili ya kisima hiki kulinda mila ile ya Kisukuma.
Na hiyo mitambiko mlikuwa mnafanya mitambiko aina gani?
Mitambiko ambayo ilikuwa inafanyika kipindi kile, walikuwa wanafanya mitambiko, walikuwa wanachinja ng'ombe mweusi hapa, wanalia hapa hapa
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya mitambiko tu, kwa ajili ya kisima.
Yasikauke. Kwa hiyo maji hayakauki.
Kisikauke. Maji haya yakauki hata sasa.
Hata tukija na lori mfano tukawa tunachota hapa hata ni yetu
Wewe sio roli tu, wewe uje na sijui tela ngapi hapa umalize haya maji.
na hayapungui.
Na hayapungui.
Nakumbuka Bagamoyo kuna kisima bluu wanasema kule Bagamoyo.
Sawa sawa.
Kisima bluu Bagamoyo nao ni hivyo hivyo kwamba maji huwa hayakauki.
Ndio.
Ama kule Kaole kuna kisima cha maajabu pia maji huwa hayakauki.
Hayakauki. Ni sawa. Ndio.
Hebu niambie sasa, kwa sababu naona samaki hao ni kambale.
Hawa ni kambale.
Sasa mfano wananchi wanataka kitoweo, wakimvua kambale inakuwaje?
Hapa hawavui huyo kambale. Ila labda ukikuta ametoka nje kule, hapo ndio unaweza kukamata. Kwa hiyo ndio maana ukivua hawa kambale maji yanapungua. Kuna miaka ya nyuma hapa, miaka ya 90 na walifanya utitimba, watu walikuja kuvua usiku kwenda kutegea ziwani. Maji yalikauka hapa, yalipungua. Yakabaki kwenye mfereji kidogo kidogo, lakini hayakukauka sana, ila yalipungua kwa hali kama hii. Kwa hiyo sasa ndio maana utaona sasa tumeshaweka marufuku kukanyaga humu au kutoa wa samaki humu ndani. Na ndio tuna kienzi namna hiyo. Kwa hiyo sasa ukitoa wa samaki ina maana haya maji yanakauka. Unaona samaki kama huyo mkubwa ya kambale hao.
Huyu mkubwa ya kambale mkubwa kweli kweli.
Na una bahati na kisima hiki wewe kuja hivi ukaona samaki kama hawa ni bahati. Kwa hiyo damu yako ikiwa na damu nzuri, saa zingine miaka ya nyuma ukija maeneo kama hayo ukikutana na damu nzuri unasikia hata mlio kama wa ngoma unalia ndani.
Kwa nini?
Kulikuwa ni kisima cha maajabu, unasikia kama ngoma zinapiga mpim ndani humu ya kisima.
Ndani humo. Okay.
Na maajabu ya kisima hiki hasa ukifika kuna muda hasa asubuhi unaweza kukuta kinavuka moshi hapa.
Hapa mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi ukija asubuhi au saa za jioni jioni kuanzia mishale ya saa 12 kwenye saa moja moja unaona maji yanaanza kutoa moshi. Kwa hiyo asubuhi wakati sisi tunasoma bado wanafunzi hapa, hakuna haja ya kuchemsha maji, njoo chota asubuhi maji hapa, nenda kaoge kama maji yamechemshwa. Kwa hiyo haya ni maji safi.
Kwa mfano watu ambao wanachota maji, hawa maji wanachota kwa matumizi gani?
Haya maji sana sana hapa wanatumia kwa matumizi ya kunywa.
Haya maji haya wanachemsha.
Haya hakuna hata haja ya kuchemsha. Sisi hatuchemshi. Si maji yako ni safi, lakini ingawaje kitaalamu nasema ni maji safi lakini sio salama, lakini sisi tunaamini kwamba ni maji safi na salama.
Kwa hiyo haya mnakunywa hivi hivi na hakuna maradhi yoyote
Hakuna maradhi yoyote
kwa sababu ya mitambiko na mila.
kwa sababu ya mtambiko na mila. Kwa hiyo hayana madhara yoyote haya maji. Kwa hiyo ni maji safi.
Sasa
Ehe.
wakati naongea na mkuu wa wilaya aliniambia moja ya kisamkasa hapa kwamba samaki ukiwavua ukienda kupika hawaivi, ukimkata akatiki.
Ndio. Na ndivyo hakatiki, na ni kweli, maana ilikuwa ni hivyo mitambiko ya miaka ya nyuma hapo.
Ni kweli? Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, kama alivyosema mzee wangu hapa kwamba tumekuja na baraka na mvua inatukuta hapa hapa ni kwa sababu tu ya neema, na ametuambia hii ni kwa sababu tu mitambiko ama ile mizimu imetukubali.
Ndio.
Labda mzee, mnatumiaje eneo hili kama kivutio cha utalii na watu kuja kupata historia kama hii?
Imewakubali.
Maanake utalii pia kuna utalii wa kihistoria.
Kisima kama hiki wengi wanakuja kuangalia, wanaona ingawaje kama kijiji hatujapata manufaa kwamba namna gani tunaweza tukapata kama utalii kulipisha na nini, lakini watu wanapokuja hapa kujifunza na kuona utalii kama wa samaki, unaona wewe leo ni baraka yako wewe. Samaki wakubwa kama hao kuwaona ni nadra sana kwa mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo kama damu yako ukipata bahati neema hiyo, ndio unaona wao wa samaki wanacheza juu, basi ujue mizimu imewapokea ninyi leo hapa.
Imetupokea.
Kwa hiyo mna baraka hiyo kwa siku ya leo.
Sasa mfano nikaja kinyemela mwenyewe hapa bila kupitia bodi ya utalii kwa kina Roda hapa, kwa kina Glory, nikaja kinyemela hapa, nyie mpo, nikavizia nikawavua wote nikaondoka nao bila nyie kujua.
Ndio. Ndio.
Kuna madhara yote yanaweza kutokea?
Kuna ulinzi hapa, ndio maana hapa unaona hata ili eneo kwamba liko safi, kuna watu wanaoendelea hapa kushughulikia, kusimamia, kuangalia hali ya usafi katika kisima hiki. Maana bila kuweka usafi na bila kuweka usimamizi, hawa samaki wanaweza watu wakavua usiku. Na ndio maana tunaweka hiyo hali kama hiyo. Na ndio maana unaona hapa hawa watu wa Lelwe kwa kuwa walikuwa wanatumia haya maji, na wao ilibidi sasa wagharamike kuweka uzio. Huu uzio ndio unaona hapa kuna mlango, usiku tunafunga, huwezi ukaingia hivi hivi hapa bila kibali.
Okay, kutokana na matambiko ambayo mnafanya hapa, kitu gani ambacho mshakifanya hivi karibuni, labda mfano lilitokea janga lolote, ukosefu wa mvua ama mafuriko ama nini, mlifanya kitu gani mkatambika hapa matokeo yakaonekana?
Ndio. Hapa matambiko kwa sasa hatujapata mafuriko, isipokuwa sasa hivi hapa kitu tunachokifanya ni kufanya tu usafi katika eneo hili. Na ndio maana unaona katika miaka yote hii Tangu maeneo yanafanywa mazingira hapa kufanya usafi na kusafisha ndio maana unaona hizi nyasi hizi. Sana sana huwa hatutoi. Hata kama mkitaka kupunguza mnapunguza tu sehemu hii ya kuchotea. Haya magugu haya. Maana haya magugu ni chakula cha hawa samaki. Yeah.
Okay. Na humu ni makambale tu.
Humu ni kambale tu. Ila kuna miaka fulani hapa kulikuwa hata perege walikuwa wanapatikana kwa hapa. Ila perege walikuwa wanatokea, lakini kutokeza kama hapa ni hamna. Perege walikuwa wanatokeza ukiwaona hapa, lakini wanarudi ndani. Kutoka kama unavyoona wanacheza kambale hivi huwaoni.
Sasa mimi natamani nikamate hata mmoja niondoke naye.
Kama utaweza kukamata unaweza ukamkamata, lakini sio rahisi.
Yatakauka? Si ndo maji yatakauka nikichukua?
Kumkamata tu huwezi kumkamata.
Kwa siwezi.
Kwa hiyo maana hapo ukimsogelea na yeye anaenda mbele.
Sasa chetu ni chetu, umetembelea hapa, tunalinda utamaduni wetu, historia yetu, lakini pia hata utalii wa kihistoria kama huu.
Ndio.
Labda una wito gani kwa wakazi wa maeneo haya kuhusu kulinda maeneo haya, lakini pia hata kwa serikali yetu ya mkoa? Bahati nzuri ofisi ya mkuu wa mkoa kuna watendaji wasikivu kweli kweli.
Sawa sawa.
Na hapa bodi ya utalii pia ni wasikivu kweli kweli, na wadau wote wa utalii, kuna TANAPA, sijui kuna TFS, kuna TAWA na wengine wote ambao tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunautangaza utalii wa jiji la Mwanza.
Ndio.
Unawaambia nini kuhusu kulinda mazingira haya yenye kihistoria?
Katika kulinda haya mazingira yenye kihistoria kama mkoa, wilaya pamoja na idara zote zinazohusika, sana sana tunachokihitaji ni kuangalia ule usimamizi zaidi wa maeneo haya. Na tulikuwa tunahitaji zaidi, unaona kama haya maji saa zingine naweza tukaweza kama ni utalii, wanaweza katengeneza kama anavyoweka kwenye chupa kama Kilimanjaro, Dasani hawa, maji haya yanaweza yakauzika kama utalii.
Kama utalii.
Yeah.
Kingine ambacho labda ungependa ukikutana na waziri husika utamwambia nini kuhusu kutangaza utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu?
Kuhusu mila zetu na kwa kama waziri husika kwamba mila zetu na tamaduni, tulikuwa tunahitaji mfano haya katika haya mazingira, maana ilifikia kipindi kulingana na huu uchafu naona mara nyingi unavyotiririka hapa, ili kwamba tuweze kuilinda, ingawaje tulizamia kipindi cha miaka ya nyuma kwamba labda unaweza ikaweka hata neti ili kuzuia kwamba uchafu usiingie, lakini tukaona labda tunaweza tukafanya kitu kama kile halafu tukaleta madhara zaidi. Tukaona kwamba acha tuache hivi ili kulinda utamaduni wetu. Ingawaje kisima hiki sasa kinatumika, lakini kwa kunywa, kufulia, hata kama ni ujenzi, wote wanachota hapa.
Pale kuko wazi ama umeziba pale?
Hapa pako wazi, tumefungua ili kusudi haya maji yaendelee kutiririka. Unaona maeneo haya maji haya yanatumika hata kwa ajili ya bustani.
Lakini mmeweka senyenge, yani ili samaki wasipite, uzio.
Tumeweka uzio ili samaki wasipite. Ila usiku na saa zingine unakuta wameruka wako kwenye mfereji yakijaa zaidi.
Maji yakijaa zaidi.
Hata usiku unaona sasa hivi, unajua saa hizi unaona maji yalimoweka alama mle. Sasa hivi yamepungua, ni kutokana kwamba watu wanavyozidi kuchota. Kwa hiyo usiku maji yanazidi kujaa. Kwa hiyo utakuta usiku maji ni mengi zaidi kuliko hapo unavyoona yanatoka kwa sasa.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi sana mzee kupata historia ya hapa.
Ndio.
So Tanzania wanatakiwa wajue kwamba katika eneo letu, kitongoji chetu, kijiji chetu, kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuenziwa.
Ndio. Ndio.
Cha msingi ni kwamba bahati nzuri mnashirikiana na kijiji katika kutunza mazingira haya na kuhakikisha kwamba historia inabaki.
Ndio.
Labda afisa utamaduni wa wilaya ya Kwimba, tumezunguka tumeona baadhi ya vitu, baadhi ya maeneo ya kihistoria na utamaduni wetu.
Ndio.
Labda tungependa kujua kauli ya mkoa, kauli ya serikali katika wilaya yenu, mnasemeaje utalii huu wa kihistoria, utalii wa mila na desturi katika kuhakikisha kwamba tunavienzi na kuvilinda vilivyokuwa vya kwetu? Vyetu vina thamani kuliko vya kwao.
Ya, ni kweli. Ni asante sana. Na kama ulivyosema ni kweli kwamba nitakiwa tuvilinde na nitakiwa tuviheshimu na tuvienzi vyanzo mbalimbali kama hivi. Na wewe ni shahidi, tumezunguka katika maeneo mbalimbali kuanzia kule Jojilo, tumejionea makaburi ya machifu, tumeenda pale Mara tumeona sehemu ambapo wale machifu walikuwa wanafanyia vile vikao vyao, lakini pia tumekuja hapa kwa ajili ya kuona kisima chetu cha maajabu. Kwa hiyo tushukuru sana uongozi wa mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo umeona kwamba unaweza kutembelea vivutio mbalimbali, lakini pia Sisi kama wilaya lakini pia kama mkoa kwa ujumla tuendelee kuvienzi kwa kushirikiana na wazee mbalimbali kama hawa ambao wanajua historia hii. Tuendelee kuvienzi hivi vyanzo mbalimbali vya kihistoria kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri ambayo yatakuwa ni msaada katika kizazi kinachokuja. Kwa hiyo shukrani sana kwa kufika katika maeneo haya, lakini kubwa zaidi tuwaambie wakazi wa wilaya ya Kwimba waendelee kuvienzi vyanzo kama hivi.
Tuambie wakazi wa Kwimba tuendelee kuvienzi vizazi kama hivi. Mvua inanyesha na hii ni baraka kama alivyosema mzee wangu hapa.
Hii ni baraka ninyi kuja hapa.
Huyu ni afisa utamaduni. Bwana, watambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Yehoshafat Kalulu, afisa utamaduni wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba.
Kalulu bwana, mimi nafurahi kwa sababu tumekuja na neema na mzee kasema mambo mazuri. Kwa hapa tunapata baraka. Maombi.
Mmepata baraka hapa.
Tukipiga maombi.
Haina maneno.